Jumuisha jumla kuu 100, jumla kuu 500. Kama ulivyoona katika documentary, hatuwaozeshi tu bali tunawafunda. Tuliwafanyia semina wote hawa mabwana 130 na wachumba zao 130, na tuliwaandalia chai na chakula cha mchana, semina siku nzima, na tumewafunda na tumewaelekeza namna ya kuishi na wake zao. Mimi naomba kwa niaba ya taasisi ya Al-Hikma Foundation nimalizie kwa mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, wito wangu kwa mabwana harusi. Taasisi ya Al-Hikma Foundation inakuombeni kwa heshima na taadhima, mwende mkaishi na wake zenu kwa wema. Nendeni mkawavumilie wake zenu. Wanawake ni hawa hawa, na mwanaume shupavu ni yule ambaye anamvumilia mwanamke au mkewe. Ikiwa hautomvumilia, baada ya miezi miwili au mitatu tukaja kusikia katika zile ndoa 10 au 20 zimevunjika, sisi tutavunjika moyo, tutasikitika, tutasononeka na itakuwa hamjatutendea haki. Ndoa miongoni mwa misingi yake mikuu ni subira na uvumilivu. Tulikwambieni katika semina, hata wazazi wenu na wazazi wetu wasingelivumiliana, mimi na wewe leo tusingelikuja duniani. Baba na mama walivumiliana na ndio maana tukapatikana sisi leo. Kwa hiyo nendeni mkaishi na wake zenu kwa wema, na ikitokea sintofahamu na mkaona hapana, hili jambo lazima litoke nje ya nyumba yenu, kabla hamjachukua hatua zozote, tunawafungulia milango yote. Njoeni katika taasisi ya Al-Hikma Foundation, pana viongozi wazuri wa dini, pana mashekhe na maulama, watakuongozeni kwa mujibu wa dini namna ya kusuluhisha migogoro yenu. Kwa hiyo punguzeni jazba na msiwe na pupa, na tunasema msichukue hatua kuacha. Mtume wetu anatuambia miongoni mwa kazi za shetani zama hizi ni kuvunja ndoa za wanandoa. Kwa hiyo msiende kumfurahisha shetani. Migogoro yenu suluhishaneni wenyewe kwa wenyewe, ndani kwa ndani. Mkiona hapana, mwanaume amekufika shingoni, njoo ugonge hodi katika taasisi, viongozi unawajua, utueleze sintofahamu mliokuwa nayo, sisi tunaweza tukaingilia tukawasuluhisha, ili mradi maisha yaendelee. Hili ni ombi letu kwenu. Lakini mwisho, muwapende wake zenu. Miongoni mwa misingi mikuu ya ndoa ya Kiislamu, mawaddatan wa rahma, mapenzi ya dhati na huruma. Msione aibu kuwapenda wake zenu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa siku moja, man ahabbu nnasi ilaik, ni nani mtu wa kwanza unayempenda hapa duniani? Kasema mke wangu Aisha. Hakuona noma wala kokoro. Akaambiwa tukusudie wake zako, tunakusudia wanafunzi wako na wafuasi wako. Akasema ala, basi baba yake na Aisha ndo nampenda kuliko wote. Karudi pale pale. Kwa hiyo nawe kawapende wakwe zako. Ukipenda boga malizia na upenda ua lake. Wapende wakwe zako, mashemeji zako, mpende mkeo, mvumilie mkeo. Ndoa ni ibada kubwa, ni nusu ya dini. Ukiivunja unarudi tena zero, nusu ya dini tena huna, bachela tena, shauri yako. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, rais wa taasisi amenituma kutoa wito na ombi kwa Watanzania. Mambo makuu mawili. Watanzania, endeleeni kuiombea Tanzania. Tanzania ni katika mataifa yaliyo bora duniani, na kuiombea nchi ni katika mafundisho ya dini. Katika sura ya pili Al-Baqara aya nambari 126 au 27, Nabii Ibrahim ambaye dini zote zinamkubali, sisi Waislamu tunamwita baba wa manabii, wenzetu wanamwita baba wa imani. Alipaaza sauti yake akamwomba Mola wake mlezi akasema, Rabbi ij'al hadha albalada amina, e Mola wangu mlezi, nakuomba ujalie.